Jua story.
Unajua hakuna mambo na kutetea, hakuna mambo na kutetea Ruth.
Hebu ongea. Ongea Brighton.
We, so guys, nakwambia mambo ni magumu hapa vibaya sana. Unajua sometimes ukiambiwa hapa nje mambo ni mazito, unachukulia mzaa mzaa tu. Until ukiingia kwa ground unajua mambo yanafanyika aje. Niko hapa na mrembo mmoja ambaye alisaidia Ruth ila siku kumwambia kwamba kuna labda wageni hawajajua Ruth ni nani. Ruth ni yule demu ama yule mwanamke ambaye ameolewa na jamaa anaitwa Elisha. Akamtuma nyumbani baada ya kuzaa mtoto akiwa na 3 months. Kurudi after 6 months, jamaa amechukua mwanamke mwingine. So huyu ndo alikuwa behind the cameras akipea Ruth ujumbe na amenitafuta pia yeye leo akaniambia like kuna story ambayo angetaka kushare, maana amepitia mambo magumu sana tangu ile siku ambayo Ruth alitoka Taita akaja huku jijini Nairobi. Mambo vipi?
Poa sana.
Usalama? Kulienda aje? Kulienda aje? Naona uko na huzuni tu, yani ni kama unataka kulia. Hebu nielezee mambo yalienda aje mpaka ikafikia labda wakakufanyia vile ambavyo uliniambia.
Ha, ile wakati Rutu aliingianga, naona venye sinaona ni mimi nilipigia Rutu nikamwambia mzee wako ameoa. Na venye tulienda tu hadi tukaingia kwa Rutu, si waliona tu mimi ndio ni nakanga na namba ya Rutu, ni rafiki ya Rutu. Alafu venye tuingia, si unaona ule msichana aliniambia kumbe ni wewe umechukua maneno. Wewe ndio umechukua maneno kuambia Rutu ati mzee wako amenioa. Nikamwambia lazima nitamwambia juu ni uchungu, amempea mtoto tena amemtuma ushago, hata kumtumia pesa haezi. Ha. Ile siku venye jioni yake ilipita, kesho yake ndio wakaniita. Siku moja huyo msichana aliniita Felma, lakini hiyo Felma hakuwa karibu. Kuna msichana aliniita anakuanga rafiki yangu, akaniita, kumbe Felma alikuwa kando.
Walikuwa wamepanga njama.
Wamepanga njama. Ndio basi mimi nikaenda, mimi nilikuwa nimefikiri tu ni rafiki yangu, lazima niende nimsalimie. Kufika huku alafu nikapata ai, nikifutwa kwenda kando hivi. Gai nikisema gai nimekosea nini? Ha, ndio vita ilianza hapo hivyo, wakanianza kunifuruta huku na huku kidogo tu hadi hiyo boyfriend hiyo mzee wa Ruto alikuja, walikuwa wote wawili. Ndio walininyonga nyonga, nilijaribu kujitetea lakini sikuweza kabisa. Nilijaribu hadi kuna mwenye alikuja kunisaidia tu kuwatoa juu tu.
Walikunyonga wapi?
Hapa kwa shingo.
We guys, tafadhali. So walikutime wakakudanganya ukaingia box ndo waka sasa nani alikufanyia maajabu kama hayo?
Yeah. Wote Felma na huyu mzee wa Ruto.
Wao ndo alikufanya hivyo?
Ndio.
Sababu ya kupeana tu evidence like mambo yameenda hivi na hivi. Director. Wazee walikuwa wanataka kumaliza au mwanadada? So after kunyongwa hiyo design ambao wamekugwara na makucha wamekunyonga nyonga hivyo, wewe ulichukua hatua gani labda?
Mi nilisema hii story ni ya dunia tu. Nilisema mi siwezi wabebea nini yoyote. Nilisema tu niwaachie tu Mungu. Lakini nilisema siwezi waona tu ati wakiwa na huyo mwanaume na Ruto rafiki yangu akiteseka. Hiyo naye nilikana kabisa, nikasema hiyo naye siwezi kubali.
Na sasa huyo mwanaume na Velma wako wapi?
Sijui vizuri juu venye walipigananga ile siku walitokanga kwa rand na wayuko kwako kwa nyumba. Yeah.
So ni kama wamehama huko ama kunaenda aje?
Sijui poa, lakini ni kama wanataka kuhama lakini hawajahama.
We, ni kugumu. Acha naona Ruth anakuja kutoka huku. Acha akuje tusikie anasema aje. Yeye amejua umenyonga nyongo hivyo ama mjaonana? Juu ananiambia hata simu yake hakuna.
Hatujaonana.
Hamjaonana? We? Umerudi?
Eh.
Kwani ulifuata mama kumpiga?
Ah, nilimwonea tu huruma. Alikuwa anataka nimpige but nikaona hapana, acha tu nisimpige. Oh, kwani mama Sokora alikuwa hapa? Kwani shida yako ni nini umegwaragwara hapo kwa shingo?
Ni akina Felma.
Ati?
Ni akina Felma.
Gai Mungu wangu. Oh my God. PL, si unaona?
Niliwaambia msichana ni mbaya. Alikugora saa ngapi? Na si ungenipigia simu nimpige.
Imagine nilijaribu kukupigia lakini uko mteja.
Pia niliwaambia, imagine mamake amekuja hapa namwambia msichana wako ni mbaya na nipinga. Sasa una vile amenyonga mwenzako, sasa angemuua. Angemuua je? Hmm? Angalia vile amenyonga mwenzake, imagine. Imagine ebu. Angalia. Hizi ni nini shwali?
Director, hebu njoo uone.
Hizi ni nini? Ama msichana anakuanga pepo. Hmm?
Wa?
Hizi ni na Masokoro, ungenipigia simu nikuje niue mtu. Si ungenipigia simu niue mtu.
Imagine nilijaribu kukupigia. Wewe ni mteja. Wewe ni mteja.
Ah, simu yangu. Oh, ilikuwa jana ulinipigia simu.
Eh, wewe ni mteja.
Pia niliwaambia msichana ni mbaya. Na nilimwambia angalia vile ameumiza mwenzake, sure, like seriously. Sasa mtu amenipea information. Shida ilikuwa ni kama alikuwa anataka mwanaume si angesema. Hmm? Na hey.
Wa?
Pia sasa nikuulize, utafanya huyu msichana anafuatwa apelekwe kwa polisi ama?
Hadi mimi
Una story ni poa vile unaona tu. Vile unaona hiyo story ni poa.
Hadi mimi nimeangalia tu wallahi nikasikia vibaya sana.
Sasa nikuulize Masokoro, unampeleka wapi? Unampeleka kwa polisi ama umeona aje?
Ndio maana nilikupigia simu nikuulize tutafanya ama tuachie ile ya dunia. Ndio maana nilikuwa
Sasa ndio wewe ndio ulipigia PL simu, ulikuwa na namba yake?
Yeah.
But mimi na sense, nikuulize PL, mbona ile siku vile nilikuwa nampiga, ulimtoa nje? Shida ilikuwa nini ama mlikuwa mnajuana ama huyo mzee wangu alikupigia simu? Mliongea naye? Ongea, mbona unanyamaza? Si uongee, ama unataka pia nikupige? Si uongee, shida ilikuwa ni mbona ulimtoa nje ile siku nilikuwa nataka kumpiga? Mbona ulimtoa nje?
We, ni mimi unaongelesha?
Wewe ndio unakuongelesha. Mbona ulimtoa nje?
Unajua mimi nimezoea kuongeleshwa pole pole.
Sasa wacha nikwambie, kama umewezesha kuongeleshwa polepole, hapa ni Kibira. Unasikia Kibira? Itabidi uongee. Ama kama utaongea nitakuitia wase wa kutoa hapa mbio wakupige. Sasa mbona siku ulikuwa unamtoa nje, angalia vile ameumiza msichana. Amemuumiza vibaya. Hmm? Unajua hadi mi tangu tuachane na msichana, huyu beshte yangu Masokoro sijaimuona. Sasa hadi sasa hivi namuona hivi naona amegwara nashtuka. But mimi na hiyo deal ilikuwa kati yenu nyinyi watu watatu. Wewe Velma mwenyewe na mzee wangu. Cause ile siku nilikuwa nataka kumpiga nionyeshe malaya tabia zake, ukamtoa ukampeleka nje. Na nilikuwa nataka kumpiga.
Unajua
Sasa deal ilikuwa yako. Hebu ongea ongea haraka ama.
Si mambo na deal, unajua unafaa kuelewa kwamba mimi sikuwa nawajua, si ni kweli?
Sitaelewa.
Wewe ndio ulinipigia simu ukaniambia unatoka Taita, unataka nikufanyie loyalty test.
Okay, nilikupigia simu si ndio? Kufika hata in fact kuna vile nilikuwa nakuona ukiongea na mzee wangu, mlikuwa mnaongea nini naye?
Si ni after like nilikuwa na muadvise tu, unajua, na namwambia hata kama wewe ni mwanaume
Hapana. Na ya pili, mbona ulikuwa unatoa Velma nje na sasa ndio Velma ameumiza mwenzake? Hmm?
Sasa ulikuwa unataka muoane.
Sasa itabidi either utoe pesa tumpeleke OC ama nikuitie vijana wakupige.
Hospitali nao nitampeleka mwanzo.
Ah, toa pesa saa hii, toa pesa saa hii, nataka pesa. Toa pesa, toa pesa.
Sitoi saa hii lakini nitampeleka mimi mwenyewe hospitali. Maana mimi hata mimi mwenyewe sijafurahia vile ambavyo amefanywa.
Uko sure? Mama Sokoro, huyu mtu mwenye lake iko shagi asipokupeleka OC, hizi nywele zake nitanyoa na mkono zangu hivi na mtanijua. Nitanyoa. I think mimi nimemaliza. Asipokupeleka OC, pia usipompeleka OC, hizi nywele hizi nitazinyoa. Kwa hivyo Brighton, ulikuwa unatetea wale wasee unajua walikuwa after msichana, si ndio? Ama ulikuwa unajua story?
Unajua hakuna mambo na kutetea, hakuna mambo na kutetea.
Hebu ongea. Ongea Brighton. Surely saa kazi yako tu. Guy, imagine msichana wa mtu ameumizwa, alafu unasema wewe unatetea. Brighton nakwambia usipopeleka msichana OC, usipopeleka msichana OC, utanipeza stupid, usiniguze.
We. We, guys man, nimekuja kupigwa ama kunaenda aje?
Hadi mishipa zimetoka manze. Kawaida inaweza kuwa ni hasira bro, sija. Kawaida ya kazi.
Wa? Bro. Isiko na watu wangu ya maana kwanga wazimu. Everybody man. Meto mwana by the this lady is from Kisiland. Na namhurumia tu despite the fact that life inakuanga na challenges. Ameumizwa lakini beshte yake ni kama anatumia bangi. Mwenye sole?
Hmm?
Anatumianga bangi?
Hapana. Hapana.
Sasa mimi nimemfanyia nini? Naona like anataka tupigane tena. Yeah, but imagine, ladies and gentlemen, wewe alinipigia simu, kuna namba yangu inakuanga hapo kwenye screen, akaniambia PL, I've been watching you na ningetaka unifanyie loyalty test. My husband left me hapa nyumbani ushago Taita kwao 6 months ago, na saa hii beshte yangu ameniambia kwamba ni kama namshuku ako na Ako na mtu. Sasa tena mimi nimetokea wapi kupiga deal? Anyway, inaweza kuwa ni hasira, let me understand her.
Inaweza kuwa ni hasira.
Unajua mtu akiwa na hasira unafaa kumhandle tu. Nywele yangu shagi hapo imechunwa, lakini sema kitu inakuanga ni challenges kwenye kazi. So ni hospitali gani iko hapa karibu nikupeleke? Ndio kunyonga una as in like hapa sauti inatoka vizuri ama kuna vile
Hospitali. Haitoki poa vizuri. Yeah.
Kuna maumivu mingi?
Yeah.
Apart from hapo penye wamekunyonga nyonga,
Na kunikanyaga tumbo hivi.
walikunyaga hadi hiyo si ni abnormal. Walikunyaga mpaka tumbo. Like they wanted to kill you maybe, si ndio? And then
Lakini tu ninaweza shukuru Mungu juu wangenimaliza kabisa.
Where? Director, what do you think? Do you have anything to say? Unajua siku hizi napenda ukiadvise mtu pia mimi nasikia vizuri because my advice might not be sufficient. Labda ukiongeza yako pale inatosha kuadvise mtu bana. Nimehurumia udemu.
Sasa je, uko poa?
Poa.
Sitaki nikuulize kama uko poa. Pole. Pole kwa ile kukuta.
Asante.
Guys, unajua hata sisi kuna challenge zinatupata. Unaona kama sasa hivi PL venye ameita udem tena kuja aone best yake, bado unaona vile amereact. Okay, unajua vitu mingi sometimes hufanyika. Kuna zenye hatuonyeshangi pale kwa screen. Hata sisi challenge zinatupatanga huko nyuma, unaweza pata unapigwa na hatutaonyesha. But hii yenye imefanyika hapa hivi, hii nayo sijui nitasema aje. Si kitu ya kawaida kabisa. Sijui kama inaonekana. Hii si kitu ya kawaida.
Director nakataa kufocus, hii kazi yako siku hizi sijui mimi.
Jaribu kabisa bro. Ndio wale watu wanajaribu kutufikiria mabaya, ama wale watu unajua watu wanaongea mabaya kutuhusu pia. Na unajua sasa wewe sasa uko hali yako, unajua hata sasa ni kama inapona pona, si ndio? Una iko na hizo nini za kupona pona kidogo. Lakini hope kila kitu kitakuwa sawa.
Asante.
So ili happen ni aje? Unajua nimesikia umesema walikuja, uliitwa na best yako, na kumbe best yako pia alikuseti kwa Velma, si ndio?
Unajua venye aliniita mimi nilijua tu si ni rafiki yangu. Rafiki yako lazima akikuita lazima utaenda tu.
Kweli.
Huwezi kataa. Na nikasema maybe hatujawahi onana siku mingi zimepita na rafiki yangu, ngoja niende nimsalimie tu. Kwenda kumbe ni kama walikuwa wamepanga tu deal.
Guys, hii kitu unajua niko na vitu mingi za kuongea hapa, vitu zenye zinaweza fanya hata mimi mwenyewe nionekane kuwa mbaya, lakini acha tu nizivumilie, acha tu nizifinye kwa moyo wangu juu unajua kitu kama hiki hapa, hata kama ni kwa nani manze, hiyo kitu lazima nitaifeel. Na unajua huwezi jua next nini wanapanga kufanyia ama hatujui, unajua alienda lakini huwezi jua bado nini wanakufikiria. Sijui Brighton kama tutajaribu kuwatafuta, sijui kama watatokea ama itakuwaje. Tukijaribu.
Siwatafuta, lakini nataka tupeleke udemu hospitali bro.
Hai.
Hii design wamemnyonga bana.
Itape.
Behold, I tell you a mystery.
Pole.
We shall not all sleep, but we shall all be
Unajua zimekuja hadi huku. Nakuja hadi huku zime.
Na director
changed.
Nywele iko sawa?
unasikia kulia bana. Unataka kulia nasikia unaongea kwa mapua bana.
In the twinkling of an eye, at the last
Nywele iko sawa?
Niko sawa kabisa.
trumpet. For the trumpet will sound, and the dead will be raised.
Wah. Hey bro, nasikia kulia walai guy.
Incorruptible must put on incorruption, and this mortal must put on immortality.
Kwanza nimeshinda kuongea.
So when this corruptible has put on incorruption, and this
Nimeshinda kuongea kabisa.
Tumpeleke hosi.
mortal has put on the immortal,
Sio?
Wah.
then shall we be brought to pass the saying that is written, Death is swallowed up in victory.
Wow. Bro, utafanya aje? Hata kama tutapeleka hosi hawa tutawapata aje?
Au tutajua vile tutahandle.
O death, where is your sting? O Hades, where is your victory?
Kitu ni kitu mbaya manze. Ndio unajua maybe hizi zinaonekana, kuna zile zenye hazionekani bro, kuna zile zenye si wenyewe hatuwezi ziona.
The sting of death is sin, and the strength of sin is the law.
Pole.
But thanks be to God who gives us the victory through our Lord
Asante.
Lakini mimi nitaambia kitu moja tu kwa wale sana, kwa wale wenye wanafikiria kufanya kitu kama hii.
Jesus Christ. Let's pray. Father, we appreciate you that you are God in all seasons.
Unajua Kupiga mtu si solution. Ndio maana hata huyu mwenye ako na hasira tunajaribu kumsimamisha hasira yake hii ya kuua sijui nini sijui whatever. Hizo vitu zote tunajaribu kumsimamisha. Kupiga mtu si solution. Ulijaribu kwenda police station?
Sikuenda. Najua venye walinipiga hata mwenye kunisaidia alikosekana juu. Si unaona pia niko na mtoto. Nilienda tu nyumbani kwa nyumba tu. Nikasema kubebana na mtoto na wete ilikuwa mbaya, naona venye mvua inanyesha. Yeah.
Hosi ulienda? Ama bado hata hujaenda hosi?
Hata hospitali sijafika. Ndio maana nilikuwa najaribu kupigia yule rafiki yangu Ruth. Naona kama anaweza nisaidia tu anipeleke hosi.
Na Ruth naye hapatikani, namba yake kwa mteja.
Ako mteja.
Bro, ni vitu mingi tumepitia challenge moto, lakini hii ya kupiga mtu hii haijanifurahisha hata kidogo. Tajaribu kumpeleka hosi, tuone itakuwa aje. Lakini mimi nitaambia tu wale wasee wanafikiria kitu kama hii, hii si solution. Ukishaumiza mwenzako hivi, sidhani kama kuna mahali popote pameandikwa mtu akikufanyia mabaya umfanyie mabaya pia. But kama uko na hiyo uwezo na wanaona maybe ni poa kufanya kitu kama hiyo, decision ni yako. Velma penye huko, kama unaweza ona hii kitu hii na bwanako, hiyo kitu mlifanya mlimess na si kitu mzuri kabisa. Tuko na njia mingi sana zenye tunaweza, okay, nisiongee vitu maybe hata mimi nijipate nimeongea mambo mabaya. Wacha nijaribu kujizuia na pia tuachie Mungu na tuseme tu kitu moja. Ile kitu mbaya yenye wanafanya hiyo na kidhani maybe wanafanya kitu mzuri ama wanatendea, unajua acha kuona mwenzako hata kama huko umesoma umefanya nini, acha kuona mwenzako kama ni kitu yenye hakuna. Huyu ni mtu alijaribu tu kuona ndoa ya mtu mwingine inaharibika. Na vile umeona jua mtu ameoleka vizuri tena sana. Hatujui sababu kubwa, unajua mzazi wako ni mpole lakini wewe tujui mambo yako ni yapi. Eh? Mzazi wako nimemuona ni mpole. Okay, pia na kuna time alikuja juu but guys, mara mimi nimeshindwa nini nitaongea, je, naweza ongea niongee mambo mabaya. Acha tu niachie hapo. Sijui kama kuna kitu kingine ya kuongea. Tuendelee kumwombea. Na unajua kitu kama hiki happen itakuwa inaleta uoga kwa watu, kama ukiwa maybe umeona kitu kama hii imetokea, unaogopa kuongea kitu kama hii juu uliona huyu ameumizwa, sasa wewe unaogopa kuiongea. Guys, usiogope kuongea. Ukweli itakuweka free manze. Ukweli itakuweka free. So acha tuachie hapa kwa leo. Acha tumpeleke hosi, tumshughulikie. Kama tutapatana na hiyo sijui anaitwa Velma na bwanake, sijui anaitwa sijui Elijah, sijui Elisha, sijui vitu gani, sijui. Kama tutaweza kupatana nao leo, juu tuko huku, tutawaletea kwa kamera. Hatutaficha. Hii ni kazi yetu na lazima tutafanya. Hatutaogopa. Kama hata wamefanya kitu kama hiyo, sisi hatutaogopa. Kama tutaweza kupatana nao hata kama ni leo, hata kama ni saa hii, tutapatana nao. Lakini kitu ya kwanza ni huyu aende hosi, akishapata matibabu yake, hope kila kitu itakuwa sawa. So guys, kama hii video imekubamba, make sure umesubscribe, make sure umelike. Siku zingine nakuanga na furaha nikiongea kitu kama hii, lakini leo juu hata hii video si ya furaha, wacha tu niongee vile naongea. Na make sure umesubscribe, make sure umelike, make sure umeshare video kwa mtu mwingine yule. Na kama pia uko na advice manze, make sure umecomment hapo chini umadvise. Na kama unaweza mfikia pia, make sure umemfikia, umemadvise juu kitu yenye imefanyika hii si kitu ya maana. Na je, nitasemaje bro, kaa tu hiyo video tupeleke madamu hosi.